Lawama nyingi zitawaendea nyinyi, lakini saa zingine ni waajiri wetu, taasisi zetu huko ambazo mnafanya kazi zinawaweka watu wa ununuzi na ugavi katika nafasi wasiokuwa na uwezo nazo. Saa zingine wanachukuliwa watu wasiokuwa na mafunzo au taaluma au hata usajili wa bodi, wanawekwa kufanya kazi hizi za ununuzi na ugavi. Wakiharibu wale, nyinyi wenye taaluma hiyo na usajili wa bodi mnachafuka wote, mnaonekana wataalamu wa ununuzi na ugavi wote nchini hawafai, wakati nyinyi wenye ujuzi mnafanya kazi yenu vizuri. Sasa naomba nitumie nafasi hii pia kwa mamlaka kama naibu waziri katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kuelekeza waajiri wote nchini kuhakikisha wanaweka watu wenye sifa kusimamia idara za ununuzi na ugavi. Lakini vile vile hata kwa watu wa sekta binafsi wahakikishe wana watu wenye sifa na waliosajiliwa na bodi wanayofanya kazi ya ununuzi na ugavi.
Bodi ina wajibu wa kuadhibu wataalamu wake pale inapothibitika kwamba kuna utendaji mbovu, na hatutasita kuchukua hatua. Lakini pia tuchukue hatua baada ya kujiridhisha kwamba aliyetenda hivyo ni afisa manunuzi na sio mtu mwingine. Ni kwamba hatua za kinidhamu ziwe za kiajira, lakini pia ziwe za kitaaluma inayosimamiwa na bodi, basi zichukuliwe kwa watu wote wa kada mbalimbali wanaokuwa wamehusika katika kutekeleza utekelezaji mbovu uliosababisha mradi kutofanikiwa.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22, bodi imeendelea na jukumu la kusajili wataalamu wa ununuzi na ugavi ambapo jumla ya wataalamu 1995 wamesajiliwa katika ngazi mbalimbali na kufanya jumla ya wataalamu waliosajiliwa kufika 15,309. Aidha, bodi imeendelea kuendesha mafunzo kuwawezesha wanataaluma kufanya mitihani na kupata wahitimu mahiri kiutendaji. Mathalan, mafunzo na usajili huu pamoja na mambo mengine unaisaidia bodi kupata wataalamu wenye sifa stahiki na weledi kwenye soko la ajira. Pia imerahisisha utekelezaji wa sheria katika uratibu na udhibiti wa maadili na mienendo ya wataalamu wa ununuzi na ugavi.